Kwamba dereva hajui anapakia wapi. Ni kweli si kweli? Anajui atabebea wapi. Si kweli si kweli? Leo utabebea hapa, utaruhusiwa. Kesho utaambiwa hapo usibebee. Hapo tunachanganyikiwa. Si makosa yetu, si makosa ya traffic. Jambo la kwanza ningeomba kama ingewezekana, sekta ya tuktuk tutafutiwe stage. Na hapa tuna stage mbili. Hapa ni stage ambayo iko temporary. Hii ni ambapo tuko mahali ambapo wakati wowote tunaweza tukatolewa hapa. Sasa najaribu kufikiria, muimagine kutakuwa vipi hii stage kama haitakuweko, kazi itakuwa vipi? Matajiri mko hapa, kama vijana wanaenda kazini wanafanya kazi, lakini hamjui masuala yanayopitia. Hiyo ni changamoto moja. Jambo la pili, pia maofisa wetu hawajui ni wapi kuna stahili kuweka madereva wafanyie kazi. Najua hivyo hata base commander wetu ana hiyo changamoto. Ni kweli si kweli? Sasa mimi nilikuwa na pendekezo na naomba likuwe kama inawezekana. Hapa mahali tunajua patajengwa very soon na tutaondolewa hapa. Hatutakuwa na mahali. Bwana traffic wa tunakuomba, sijui utapitia mbinu gani watukatie sehemu kidogo tu, serikali haiwezi kushindwa kufanya hiyo kazi, na bwana ACC ako hapa, tukatiwe sehemu kidogo, hawa vijana wapate mahali, wapate playground yao kidogo hapa, ama sivyo madereva? Jambo la pili, tulikuwa na stage yetu pale chini. Tumeambiwa Mombasa Likoni tuktuk ziko zaidi ya 1000. You can imagine wakati feri imemwaga ile congestion iko pale. Hata ukatuma wa traffic wote wale wako pale wakuja watoe jam pale, inawashinda. Na hiyo ni ukweli wa mambo. So kitu kinachostahili kufanyika, labda ile stage pale turuhusiwe kwa masharti. Ukikuwa hapa fuata masharti ya hii stage, ukienda pale masharti ya kule ile stage ya kule chini, ili tugawe hii congestion ya nini, itapunguza jam. Ni kweli si kweli? Madereva oye! Madereva oye! Hilo ndio swala ningependa tuzingatie. Na sisi nataka kusema hivi, kama inawezekana, kuna jambo ambalo pia linatutatiza, mapping ya area ya tuktuk zinaoperate kwa Mombasa.
Jamani, tumsikize kiongozi wetu akiongea. Kiongozi anaongea, tusikize tu taratibu.
Mimi nachoongea ni mapendekezo, na katika mapendekezo kuna yale watu watakubaliana nayo, lakini wengine watapinga. Sawa si sawa? Lakini wengi wafanye nini? Ni kweli si kweli? Wengi wape, ama sivyo? Ndio, hata kiongozi akichaguliwa anatawala wale waliompa kura na wale hawakufanya nini? Hawakumpa kura. Sasa hapo tutaelewana. Haya, hiyo mapping nataka nizungumzie swala moja. Madereva wetu mara nyingi anaweza shikiwa hata kule kona polisi. Hiyo ni obstruction. Sasa nataka tuelewane na kwa uzuri, obstruction ina nini na inafanyikia wapi? Na kama kuna mahali pa kuegesha magari, tuambiwe hapa usiegeshe. Dereva akiegesha pale mahali kama amekatazwa, hiyo ni shauri yake na polisi. Usiniite. Umenielewa? Hao ndio mambo tutafanya. Na kuna sehemu ile inaitwa Liwatoni Bridge kule. Liwatoni Bridge. Unapata mara nyingi matatu inapeleka watu kule, bodaboda inapeleka watu pale, lakini tuktuk ikifika pale kuna gari inasimama pale, hauwezi pita pale. Ni kweli si kweli? Sasa mimi naomba, sijasema ni vibaya, lakini yule traffic ako pale anahofia kwamba congestion ya pale hakuna communication. Ni sawa, lakini nataka tuweke uwiano, tukwende kweli, wale madereva na viongozi tuelewane, mwafaka wa kufanya kazi ni hii na hicho kiko njiani, na tutaelewana na tutafanya kazi kwa uzuri. Hatutaki madereva kulalamika kwa sababu ya walinda usalama wetu, na hatutaki pia mambo yoyote ya kuvurugana na wana wetu na pia wenye magari, kwa sababu nilipoenda kwa mkubwa wa Traffic One aliniuliza swali moja, akaniambia Likoni kuna nini? Mbona traffic wanagongana na madereva wa tuktuk? Hakuniuliza bodaboda wala matatu.
Sasa ikaonekana mimi nina kasoro. Ni kweli nina kasoro. Sasa nitaanzia wapi? Sasa ikabidi tutafute njia ya kuja hapa tusemezane, tuelewane ili tujue tunafanya kazi vipi. Na hiyo ndio inatahidi. Maanake maisha lazima yatafanya nini? Ama vipi? Lazima maisha yatasonga mbele. Bwana Traffic One, nilikuwa naomba pia niseme kuhusu mambo ya mapping, nishamaliza. Kuhusu mambo ya licensing class A3. Mimi nilikuwa naomba vijana wengi hapa, na nasema ukweli, sijasema kwa na siwashtaki, maanake tumeishi vile vile, hata base commander wetu anajua. Hapa kuna vijana hawajahitimu A3 kwa sababu serikali haijaweka mwafaka. School, hakuna mahali unapata driving school ya tuktuk officially. Ni ukweli si kweli? Ni kweli si kweli? Umesikia driving school ya tuktuk hapa Kenya? Ni kweli si kweli? Iko. Lakini si unastahili traffic pesa akuuliza, atakuuliza A3 iko wapi? Utampa? Uliitoa wapi? Sasa bwana Traffic One amesema kwamba atafacilitate yeye mwenyewe kwa capacity yake wale ambao hawana. Tuambie mzee wetu bwana Base Commander akuje polepole kwa hilo swala. Tukijipanga tuende NYS tumpatie list ya madereva wetu ambao tunawajua ni watu wakamilifu, wanapenda amani, waende wakuwe facilitated kupata A3. Naomba hilo bwana Traffic One ulizingatie, manake kweli wengi hawana. Na hiyo akipatikana kwa Madam Masi atamwambia bana, hapa hatupatani. Yeye anafanya kazi kweli, si kweli? Sasa hapo tuzingatie hayo. Ningependa kuongea swala moja tu, ni hili. Hapa Likoni tuna tuktuk tumesema zaidi ya 1000. Na bwana OCPD wetu ametuambia kwamba kunakuwa na changamoto kubwa. Na changamoto ni kwamba tumechanganyika kama kokoto, hujui huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, huyu anafanya wapi. Na kuna sehemu tunaita Shelly Beach. Shelly Beach. Bwana Shelly Beach wako hapa, viongozi wako? Wako pale. Pia ile ni sehemu ya sekta ya tuktuk, lakini hatujakaa pamoja tukatangamana, tukakuja na njia mwafaka ya kufanya kazi. Inatakikana mtu kama amefanya hatia, kama imezidi, ikuwe very easy kumpata, kwa sababu tuko na order. Vile tumeambiwa na vyombo vya usalama kwamba lazima tudumishe amani, kwa sababu ni wakati wa kura. Wewe unabeba watu, unajua hawa watu wanaenda kutekeleza uhalifu mahali fulani, unafanya nini? Unawabeba tu, unanyamaza. Baadaye unaenda kupita kule njia, unapata ni dada yako amekatwa. Hiyo tunataka tukomeshe. Alafu kama ingewezekana tuweke uhusiano mzuri kati ya traffic na tuktuk operators. Namaanisha nini? Namaanisha hivi. Mtu anaweza kuwa ameona wahalifu wameingia kwa tuktuk. Lazima kupatikane njia kama hotline number ya kuripoti cases za uhalifu, sababu hiyo inachangia sana. Kuwe na ile njia information inakuwa relayed mpaka vyombo vya usalama vinajua, tuta contain uhalifu. Hayo ndio masuala ningependa kuangazia, na naomba kama mtakubali tushikane na viongozi hapa na ofisi kuu, tutamaliza haya masuala na tutafanya kazi kwa uzuri. Nashukuru kwa hayo machache, na mengine tutaongea, tutasemezana zaidi. Ningeomba kama ingewezekana, unajua kuna swala la kuzungumza ambalo linahusiana na sekta ya tuktuk na usalama. Tunapatia ruhusa wakati huu watu waongee wawili watatu, wenye magari na madereva, kabla wenzetu wakuu wa serikali hawajaondoka. Lakini kabla